فقه في الدين ينادينا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa daima wa channel yenu, channel Istiqama, tunawaamkieni kwa maamkizi ya Kiislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tukiendelea na vipindi vyetu vya maswali na majibu, na wakiwa wanakuja mashekhe mbalimbali ambao wakijibu maswali yenu yanayohusu dini ili tupate kumwabudia Allah jalla jalaluhu kama inavyopasa kumwabudia, na ili tupate kufata sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti. Na leo tupo na ustadhi wetu Ustadh Muneer Al-Masruri, tukumwambia assalamu alaikum ustadhi,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibu tena na tena katika channel Istiqama, channel ya Waislamu wote.
Ahsant, barakallahu fik.
Labda utawaamkia watazamaji.
Tunaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awali ya kipindi chetu hiki atuelimishe yale ambayo yatatunufaisha na atupe manufaa kwa yale aliyotuelimisha.
Naam. Naam. Amin, amin.
Amin.
Bila shaka maswali ni mengi na watu wana haki kuwaelekea ahlu dhikri na kuwauliza yale ambayo labda yatakawacha wao wamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu na sio kwa ujinga. Na katika maswali ambayo mtuija leo ni mambo gani ambayo yanatengua na kuharibu saumu?
Naam, awali mimi kwa kweli si katika hao ahli dhikri, maulama ambao watu wanarejea kwao, lakini mimi nanukuu kutoka kwa maulama kadri ya vile Allah alivyonijalia.
Antum kadhalik Sheikh.
Na kuhusiana na suala la vitu ambavyo vinafunguza au kutengua saumu na kuiharibu, maulama wameikhtilafiana katika baadhi ya vitu na wamewafikiana katika vingine, lakini kwa ufupi kuna ambao wamevigawa katika mambo mane.
Naam. Ndiyo. Naam.
Jambo la kwanza ni kuingiza kitu tumboni, yani katika mwili wa mwanadamu,
Ndiyo.
na kitu hicho kinaweza kuwa chakula kama kawaida vyakula vinajulikana, au kisicholiwa, ikiwa ni karatasi, ikiwa ni kucha, hata mchanga, udongo.
Naam. Ndiyo. Chuma.
Basi vyote hivi ikiwa mtu atavitia tumboni mwake itakuwa ameshafungua, na hii ndio kauli ya jumhuri ya wenye elimu.
Naam.
Au ikiwa sio kwa njia ya mdomo, kwa njia nyinginezo, kwa mfano macho.
Ndiyo.
Macho yanajulikana kwamba yanao mrija ambao unapokea machozi na kuyahamishia puani yale ambayo yamezidi, halafu pua imeunganika na koo, kwa hivyo jicho linaweza likafikisha katika koo na koo inapeleka tumboni.
Ndiyo. Koo. Ndiyo. Kweli.
Na kwa hiyo ikiwa dawa imetiwa katika jicho na mtu kaisikia ladha yake katika koo yake, ina maana hiyo itakuwa ihtimali au uwezekano mkubwa kwamba imeingia katika tumbo lake, itakuwa imefungua.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na kuna njia ya pua vile vile inamfikisha kama tulivyosema, ikiwa dawa imetiwa puani ikafika kooni.
Pua vile vile. Ndiyo.
Na kuna njia ya sikio. Sikio ikiwa wanasema wenye ilmu limeharibika, ile ngozi nyembamba inayoitwa eardrum na imepasuka ile, basi itakuwa linaweza kufikisha katika koo.
Naam.
Vinginevyo sikio halina njia ya kufikia katika koo, itakuwa imezibika.
Ni katika hali hiyo tu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa mtu atatumia dawa hizi na zikafika kooni, huyo itakuwa ameshafungua.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Naam.
Vile vile linakuja swali hapa, ikiwa mtu labda ameandikiwa dawa ya macho kama ulivyotaja hapa awali, na hiyo dawa akalazimishwa labda kwa sababu ya maradhi yake atumie kila baada ya masaa 8, sijui atakuwa ameharibu saumu yake, na kama itakuwa saumu yake imeharibika, je, atawajibika kuilipa au vipi Sheikh?
Naam, kama tulivyosema, ikiwa dawa aliyoitia katika macho, kama mfano marham, hizi zinakuwa nzito, haziwezi kufika katika koo, lakini kama itakuwa ni maji maji na akaisikia uchungu wake katika koo, basi huyo huenda ikawa tayari imeshafika katika koo na kuingia katika tumbo, na kwa hiyo anakuwa hukumu yake amefungua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kama hana budi Basi kama kaitia hakuisikia katika koo, saumu yake haina neno.
Naam. Kwa hiyo sharti apate utamu wake kooni.
Kama naam.
Naam.
Na kama kasikia vile vile ipo ruhusa kwa baadhi ya wenye ilmu, hasa yani wazama hizi, wanasema kwamba ikiwa ni kitu kidogo sana basi kinaweza kikasemeheka, na wamelipima hilo, na maji yanayobakia katika kinywa baada ya mtu ya kutawadha, bila shaka atakuwa kuna maji yamebakia katika aliyoingiza, na yale itakuwa kiameza, yani hakuweka kitu yani kikubwa ndani ya kinywa chake, lakini yanabakia.
Ndiyo, ndiyo. Tuadha udhu wa sala mara 5 kwa siku. Naam, kweli kweli. Naam, naam, naam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo nasema yale takriban yanakuwa mengi kuliko hata hiyo kiasi cha dawa ambacho kinaweza kafika katika koo.
Kweli kweli kweli, yanayobaki chini ya ulimi labda.
Naam. Naam. Kwa hiyo wanasema inaweza akasameheka, na hii kwa kweli ni katika kauli ambayo hata Fadilat Musaid al-Mufti Dr.
Naam, ndio, ndio.
Kahlan al-Kharusi hafidhahullah wa raah amesema kwamba mtu anaweza kuchukua kauli hii, na vile vile yani Sheikh Ibrahim Sawafi katika bahthi yake, kitabu chake, akazungumzia suala hili na akaonyesha kwamba kauli hii inaweza ikatumika.
Amin. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo akiwa mtu hana budi anaweza kuchukua ruhusa hiyo.
Naam. Barakallahu fik Sheikh. Ikiwa mtu tuseme kwa mfano labda amekula au amekunywa kwa kusahau, vipi saumu yake Ustadh Munir?
Naam, ikiwa amesahau basi huyu vile vile anasameheka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man nasiya wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, atakaye sahau naye amefunga akala au akanywa, basi atimize saumu yake, kwani aliyemlisha na kumnywesha ni Allah.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Kwa hivyo huyo anakuwa akasameheka.
Naam.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba labda moshi moshi unaoingia mwilini hautengui saumu, hasa unapozungumzia wavutaji sigara. Sijui sheria inazungumzaje ile Ustadh Munir?
Ama wenye ilmu wanasema sigara inafunguza, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, kila kinachoingizwa katika tumbo kikiwa chakuliwa au si chakuliwa, basi kinafunguza.
Naam.
Na kwa hiyo moshi anapovuta mtu wa sigara, basi unaingia katika tumbo, ikiwa kwa kumeza au ikiwa unaingia katika pua au katika kinywa, na bila shaka ile sigara yenyewe, yani kile kilichomo ndani ya sigara kikayeyuka katika moshi, kitabakia mabaki yake katika kinywa na yanayeyuka katika mate na kwenda katika tumbo, hapana shaka yote.
Ndiyo, ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa hiyo wamesema kwamba sigara inafunguza.
Na tahadhari gani ichukue mwanamke anapotaka kufukiza nyumba yake katikati ya mchana wa saumu?
Na wanasema wenye ilmu ajitahidi kutoukabili ule moshi wa udi wa ubani moja kwa moja, akaona uvuta kwa wingi, lakini kusikia harufu tu ya yale manukato hapana neno katika saumu.
Moja kwa moja. Na mtumiaji wa dawa za pumu kama inhaler, tunavyojua labda salbutamol na zinginezo, kama atakuwa hana budi kutumia, vipi hukumu ya saumu yake Ustadh Munir?
Naam, kwa kweli suala hili linatukumbusha vifunguzaji vya kisasa kama ninavyoviita, yani vitu ambavyo havikuwepo hapo zamani.
Naam. Naam.
Kimojawapo ni hiki kama unavyosema dawa ile ya kupuliza katika kinywa kwa mtu ambaye anasumbuliwa na pumu, maradhi ya pumu.
Ndio, ndio.
Hii kauli ya maulama inafanana na kauli inayohusiana na macho.
Macho. Aha.
Kama ilivyokuwa dawa ya macho ya majimaji ikiwa ni kidogo sana, basi inasameheka kwa baadhi ya kauli za wenye ilmu wa sasa. Basi na hii inhaler vile vile wanasema ikiwa ni kitu kidogo sana basi kinaweza kikasameheka, lakini asli kauli iliyokuwa inakitumika katika fatwa ni kwamba ile inafunguza, kwa sababu moja kwa moja inaingia katika koo, na kwa ajili hiyo mtu akiwa hana budi nayo, katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, anaweza kutumia halafu akawa analisha maskini mmoja kujiweka katika usalama.
Ndio, ndio. Naam. Hafidhahullah. Naam. Ndio, ndio. Aha.
Akiwa hana budi atumie kila siku, basi atumie na huko anafunga, lakini alishe maskini mmoja. Lakini ikiwa ni katika kipindi kifupi na hana budi, anaweza kama ataweza baadaye kulipa, yani atalipa siku ile.
Naam, na kibaba kimoja kilo 1 na gramu 20.
Naam. Kulisha maskini. Naam, kulisha maskini ni Vibaba viwili, kwa sababu ni nusu ya pishi, na nusu ya pishi takriban ni kilo 1 na gramu kama 25.
Aha, ndio. Tayib.
Naam.
Kuhusu mtu aliyelala mchana, Ustadh Munir, labda ikamwijia ndoto ambayo ikampelekea yeye kutokwa na manii au alihtilam kama inavyojulikana, sijui hukumu ya somo yake inaendaje?
Naam, naam. Hivi vitu kwanza vya kisasa ambavyo vinafunguza, tumetaja kwanza hiyo inhaler.
Na inhaler, naam naam naam.
Naam. Kuna vile vile suala la kuoshwa au kusafishwa mafigo.
Ndio ndio ndio.
Hili vile vile ni katika ambavyo vinafunguza kwa kauli ya wenye ilmu.
Naam.
Pia mtu kupokea damu, yani kutiwa damu katika mwili wake, bila shaka, kwa sababu kama katika kuoshwa yanatiwa madawa yanaingia katika mwili yakishafika katika damu, na kutiwa damu ya mtu mwingine, damu ndio ambayo inapeleka vyakula katika mwili mzima baada ya kuwa vishanyonywa katika tumbo.
Naam naam naam. Kweli. Ndio ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuwekewa damu katika mwili vile vile kunafunguza. Pia suala la kupewa sikaya au drip.
Ndio ndio ndio.
Drip ni kama chakula vile vile cha maji maji, anaingiziwa katika mwili wake, hichi kinafunguza.
Kweli. Ina chumvi, ina sukari, kuna dextrose, kuna saline.
Naam.
Ndio ndio.
Naam, naam, sawa sawa. Na hatimaye shindano vile vile au sindano. Na sindano wenye ilmu wana mtazamo tofauti.
Ndio.
Kuna baadhi yao wameangalia sindano ambayo ina chakula kama ya vitamin na inashibisha mwili, naam, ile ndio wamesema inafunguza, ama ikiwa ya dawa haifunguzi.
Inashibisha mwili. Ndio. Na. Ndio ndio.
Na hii ndio kauli ya Samaha Sheikhna al-Alama mufti wetu mkuu wa Oman Al-Khalili hafidhahullah wa raa. Ama wengine wamesema sindano ambayo inafika katika damu, basi kwa njia yote ile, ikiwa imepigwa katika msuli au imepigwa katika mshipa wa damu, basi hiyo inafunguza. Na hii ndiyo kauli inayochukuliwa ya mwisho ya Al-Alama Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah wa raa.
Aha.
Kwa hivyo hizi ndio njia za kisasa, lakini pamoja na hayo kuna njia ya nyuma ya naam, naam.
Suppositories. Naam.
Hii vile vile atahamil, naam.
At-tahamil. Ndio ndio.
Hizi wanasema wenye ilmu hata ikiwa ni shindano inapigwa kwa njia ya nyuma, basi pia inafunguza, kwa sababu ni njia ambayo moja kwa moja inapelekea katika tumbo.
Naam.
Wallahu alam. Ama suala hili la mtu kujitoa mani inakuja katika jambo la pili ambalo wenye ilmu wamesema ni katika yanayotengua saumu.
Naam.
Jambo la pili ni kujitoa kitu katika mwili.
Ndio.
La kwanza tumesema ni kuingiza kitu mwilini, na jambo la pili ni hili la kujitoa manii.
Ndio. Mani.
Naam, kujitoa manii taban ni haram, haijuzu kabisa kwa wakati wowote kulikusudia jambo hili.
Kweli. Kulikusudia. Yeah. Ndio ndio ndio.
Na kwa hivyo mtu alofanya jambo hilo anakuwa tayari ameshatengua saumu yake na inamwajibikia alipe, na pamoja na kulipa anawajibika kufanya kafara.
Allahu akbar.
Kafara yani nzito, nayo ni ya kumwachia mtumwa huru.
Ghalidh.
Kama hakupatikana au hana uwezo, basi ni kufunga miezi miwili mfululizo.
Allahu akbar.
Na kama hakuweza hilo, kwa maana hawezi kufunga kabisa kutokana na hali yake, ndiyo atalisha maskini 60.
60. Ndio ndio ndio.
Sasa ikiwa mtu hakufanya kwa makusudi, amelala akapata ndoto yakamtoka mani, kwa hivyo huyu anasameheka, kwa maana saumu yake haiharibiki, lakini kwa sharti akiamka tu anatakiwa akimbilie kwenda kuoga na kujitoharisha.
Naam. Hukumu ni kwa mwanamke kama vile ni kwa mwanaume vile vile.
Naam, sawa sawa.
Naam naam.
Naam, naam.
Barakallahu fi Ustadh Munir. Swali linakuja lingine hapa, labda ikitokea, na hili jambo ni vigumu sana kutokea, labda mtu na mke wamelala ikiwa ni mchana au usiku, mchana katika mchana wa saumu hasa, labda wakaghafilika, labda wamesahau jambo ambalo likawapelekea wao labda kwenda katika maingiliano ya kijinsia, sijui saumu yao itaendaje Ustadh Munir?
Naam, naam. Naam, naam. Ahsanta, kwa kweli umenikumbusha vile vile jambo la tatu.
Naam.
Jambo la tatu katika waliogawa maulama ya kwamba inafunguza ni maingiliano ya kimwili.
Mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ndio ndio.
Haya bila shaka yanafunguza, na ikiwa watu wamefanya makusudi, hukumu yao itakuwa kama ile iliyotangulia, kwamba wanawajibika kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuilipa siku ile, na vile vile kufanya kafara iliyokuwa nzito kama ilivyotangulia. Sasa kati ikiwa watu wamefanya hilo kwa kusahau, kama walivyosema jambo hili ni vigumu kutokea, lakini wenye ilmu wanasema sio muhali.
Naam naam.
Inawezekana watu pengine hawajazoea kufunga, ndio kwanza wamesilimu, au pengine ni watu wamesafiri wakachukua ruhusa ya kula, sasa siku nyingine wakachagua kufunga na akawa wamesahau kama leo wamefunga.
Kweli. Ndio, ndio, ndio. Aha.
Kwa hivyo wanasema sio muhali kiakili, na kwa ajili hiyo umesema likiwa limetokezea ikawa kweli wote wamesahau wakalala pamoja, yani ikapita maingiliano baina yao, ndipo wakakumbuka, basi hukumu yao wanasema ni ile ile ya kwamba wanasameheka na saumu yao ni sahihi na wakimbilie kwenda kujitoharisha, kwa kauli ambayo ameichagua Sheikh wetu Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah wa raah.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Na kauli nyingine ni kwamba hawa wanasameheka na lile kosa tu, lakini kwa maana hawana kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini saumu yao wanalazimika lazima wailipe na hapana kafara ambayo inawalazimu. Wallahu a'lam.
Hapa linakuja swali la kama tukisema hilo ni maasi, kama mtu ataleta kwa makusudi. Kama mtu ataleta maasi nyingine ambayo labda katika kabair au mashabaha dhalika, ikawa amelifanya hilo dhambi na akajutia pale kwa pale kabla mchana wa somo haujamalizika, je, akitubia kabla ya kuzama jua somo yake itaenda sawa au vipi sasa?
Naam. Naam. Naam, naam. Naam. Asante. Vile vile hili ndio jambo la mwisho la nne ambalo wamesema wenye ilmu ni katika namna ambazo zinafunguza. Tumesema mambo mane, la kwanza la kuingiza kitu, la pili kujitoa kitu mwilini, na la tatu ndio hilo la kufanya yani jimaa, na la nne ni hili ambalo ni maasi.
Naam.
Maasi yakiwa yanatengua saumu.
Ndio, ndio, ndio.
Wenye elimu wametofautiana katika suala hili. Baadhi yao wamesema maasi yote yanatengua saumu, ikiwa makubwa ikiwa madogo. Wengine wakasema la, maasi yanatengua saumu ni makubwa tu, sio madogo. Wengine wakasema maasi yote hayatengui saumu madam sio yale ambayo katika vinavyofunguza kikawaida.
Naam.
Kauli ambayo inategemewa na maulama wetu na kutolewa fatwa ni kwamba maasi makubwa yanatengua saumu.
Kama kusengenya, riba, ili watu wapate kujua.
Naam, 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 naam.
Naam.
Sawa sawa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema hikma ya saumu ni kumcha Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Inatufundisha kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa mtu ambaye anafanya maasi wakati yeye yumo katika saumu, bila shaka huyo anakwenda kinyume na hikma hii ya saumu.
Kweli.
Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba atawapokelea wanaomcha Mwenyezi Mungu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Naam. Min almuttaqin. Naam.
Na yule ambaye anafanya maasi si katika wacha Mungu bila shaka yote.
Naam.
Halafu katika dalili vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam inna Allaha wasi'ul maghfira, na wale ambao wanaepuka maasi makubwa ila madogo madogo, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa katika kusamehe.
Ila lamam. Bado Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo haya madogo madogo yanasamehewa, kwa maana makubwa hayawezi kusamehewa ila mtu atubie toba ya kweli. Vile vile anasema subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, ikiwa mtaepuka makubwa mnayokatazwa, madogo madogo tutakusameheni tukuingizeni pale pema, yani peponi.
Janibu kabair. Naam. Naam.
Kwa hiyo madogo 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 ndio yanasamehewa, makubwa hayasamehewi, kwa maana haya yatamharibia mtu saumu yake. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa wazi wazi mojawapo katika maasi haya, nayo ni alghiba, kusengenya.
Allahumma salli. Alghiba, kusengenya.
Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Baadhi ya watu hawaelewi maana ya kusengenya. Kusengenya ni kusema watu vibaya. Naam.
barabara wakati wao hawapo.
Naam. Ndio, naam, ndio.
Ahsant, naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alghiba tufattiru saima wa tanqudhu alwudu, ghiba inamfunguza aliyefunga na inatengua wudhu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hatari. Ah.
Vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabah, yule ambaye hakuacha kusema uongo wala kutumia uongo, basi Allah hana haja yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa maana uongo unamharibia saumu yake.
La ilaha. Naam.
Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameipokea Imam Rabi rahimahullah katika musnad yake, wala sauma illa bilkaffi an maharimillah, yani hapana saumu ila kwa kujizuia na yale ambayo Allah ameharamisha.
Naam, naam.
Kwa ajili hiyo wakasema wenye ilmu kwamba maasi makubwa mtu ikiwa akayafanya yatamtengulia saumu yake.
Allah.
Lakini ikiwa mtu kafanya maasi alafu akakumbuka, akajutia, akatubu haraka pale pale, basi huyu kama wanavyosema wenye ilmu, saumu yake itasihi madamu ametubia pale pale, hakuendelea.
Allah. Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Naam.
Na hukumu ya mtu anayeacha saumu kwa makusudi, hasa hataki kufunga, naye akiwa ana sharti, amebeba masharti yote ambayo yanamlazimisha yeye, yanamwajibikia kufunga.
Naam. Naam. Kwa kweli atakayeacha kufunga bila ya udhuru wa kisheria, huyu atakuwa amefanya maasi makubwa, moja katika kabair dhunub, na kwa hiyo anawajibika atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kweli, na pamoja na toba analazimika alipe zile funga ambazo ameziacha bila udhuru, azilipe zote.
Ndiyo. Allahu akbar. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Na hii kwa kweli ndio kauli ya jumhuri ya wenye ilmu katika madhahibu, hata madhahibu nne zote ndio kauli ya Imam Abu Hanifa, Ash-Shafi'i, Imam Malik na Imam Ahmad.
Naam.
Wote kauli yao ni hii kwamba lazima wanawajibika kulipa yule ambaye kaacha kufunga bila udhuru wa kisheria, lakini
Pamoja na kubeba, pamoja na tauba nasuha.
pamoja na tauba nasuha.
Ndiyo.
Lakini baadhi ya maulama katika madhhab ya Kihambali wanasema kwamba yule ambaye kaharibu tu funga yake ndio anawajibika kuilipa, ama ambaye kaiacha kabisa kufunga bila udhuru, huyu halazimiki kulipa.
Ndiyo. Amepitwa.
Wanasema kwamba sio kwamba tunamkhafifishia au kumwonea huruma, lakini tunasema hata akilipa haikubaliwi.
La ilaha illallah.
Wanategemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila fi amrina amalan man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yani atakayefanya jambo ambalo jambo letu hili, yani dini yetu hili halimu ndani yake au halikuwafikiana na dini yetu, basi haikubaliki.
Fahuwa rad. Allahu akbar.
Lakini kama unavyoona Ustadh Rashid, hii ni dalili iliyokuja kwa ujumla, yani haina tamko la wazi wazi kwamba mtu akiwa kaacha ibada asilipe, wakati kuna dalili nyingine kama wanavyosema wenye ilmu zinaonyesha wazi kwamba mtu anatakiwa alipe, kama fadainullahi ahaqu bilqada, yule mtu ambaye akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baba yangu hakuwahi kuhiji, je, nimhijie?
Ndiyo. Naam, naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Akamwambia dainullahi ahaqu bilqada, deni ya Mwenyezi Mungu ina haki zaidi kulipwa.
Kulipwa.
Kwa hivyo hii ndio kauli ya jumhuri ya wenye ilmu, na kwa kweli hata Ibn Baz katika fatwa zake yeye anachukua kauli hii ya kwamba mtu aliyeacha bila udhuru wote kufunga anawajibika kutubu, kulipa saumu yote iliyokuwa ameiacha.
Naam.
Na hii fatwa ameitoa wakati yeye tayari ameshakuwa mufti, tofauti na tulivyosema kipindi kilichopita, kuna fatwa zile ambazo alizitoa akiwa bado sio mufti, bali ameitoa hii kwa mujibu wa tarehe karibu na umri wake wa mwisho, kwa sababu ilikuwa ni tarehe ya tarehe 10 mwezi wa Ramadhani 1419 na yeye kawa mufti 1413 Hijiria, na amefariki 1420 Hijiria katika mwezi wa Muharram.
Naam. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mashallah taala. Naam, naam.
Kwa hivyo kiasi miezi minne kabla kifo chake ndio alitoa fatwa hii kwamba lazima mtu alipe akiwa akaacha bila udhuru, tofauti na Ibn Uthaymeen ambaye akachukua kauli ya kwamba aliyekuwa kaacha bila udhuru wowote hata akilipa haimfai kitu, kwa hivyo hatumlazimishi alipe.
Naam. Mashallah taala. Naam. Nakuja swali lingine hapa Ustadh Munir, nani ambao wanaoruhusiwa kufungua, ina maana wasifunge?
Naam, hawa kwa kweli kuna ambao wanawajibika kutokufunga kisha walipe, wajibu wasifunge kisha wanatakiwa walipe.
Naam. Wajibu wasifunge. Allahu. Naam. Naam.
Naam, na hawa kwanza mwenye hedhi au nifasi kama inavyojulikana, naam, hawa wanatakiwa walipe, lakini saumu haisihi na ni haramu kwao kufunga.
Ndio, ndio. Katika hali za kawaida. Ndio.
Vile vile mgonjwa ambaye akifunga itamdhuru saumu, huyu ana wajibu, kwa sababu vinginevyo atajidhuru na hatakiwa jidhuru. Kwa hiyo anawajibika ale, halafu atalipa akishapona,
Na madhara hapa ni madhara ya moja kwa moja au yatakayomcheleweshea kupona?
ima ya kumhatarishia maisha yake au ya kumletea yani ugonjwa ukazidi zaidi, kama wanavyosema ukamdhuru zaidi.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Kwa hivyo huyu analazimika. Taban Sheikhuna Al-Qannubi hafidhahullah wa raa amesema mgonjwa akiwa katika hali hii ya kwamba funga itamdhuru, huyu ana wajibu wa kufungua.
Ndio, ndio.
Ama yule ambaye ni nzito, huyu inapendelewa yeye afungue, akifunga hapana neno.
Ndio, ndio, ndio.
Na yule ambaye yani maradhi ni hafifu, huyu ni haramu yani kufungua, huyu hapaswi kabisa kuacha kufunga, madamu ni maradhi hafifu anaweza kufunga.
Yani
Naam.
isiwapeleke watu kuilainisha hukumu.
Ehe, naam.
Naam.
Na mtu watatu ni mjamzito au mwanamke mwenye kunyonyesha, ikiwa watajihofia nafsi zao au mtoto wao, basi madhara katika hali hii vile vile wanawajibika kuacha kufunga na halafu watalipa baadaye.
Ndio. Ndio. Kama akina mama ambao wanapata labda upungufu wa damu wakati wa ujauzito, labda saumu ikawapelekea wao hali hiyo kuwa mbaya zaidi.
Naam. Sawa sawa.
Naam.
Naam.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wanawajibika ili wasijidhuru au kumdhuru mtoto wale, halafu watalipa baadaye.
Aliyezidiwa njaa kiasi ya kwamba labda ya jambo hili laweza kumpelekea kuangamia, je, ana ruhusa fulani katika jambo hili?
Naam, yeye yumo vile vile kwa sababu yuko ambaye amelazimishwa kwamba lazima ale, ikiwa kaekewa silaha kwamba lazima utakula, basi huyu ameruhusiwa, anaweza kula na halafu atalipa baadaye.
Ndio. Ndio.
Na huyu ambaye kazidiwa na njaa, ambaye ni muttar, yeye hana budi, au kiu imemshika kiasi kwamba anajihofia nafsi yake, anaruhusiwa vile vile yani kula, baadaye atalipa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema rufia an ummati au inna Allaha tajawaza an ummati alkhata wan-nisyan wamastukrihu alayhi, amewasamehe umma wangu Allah kosa, yani mtu kukosea na kusahau na yale ambayo wamelazimishwa.
Ndio. Allahumma salli. Naam. Naam, naam. Hapa labda inaweza tukiipa labda hali halisi ya mtu ambaye labda amepitikizwa kula daku, labda amezoea lazima ale daku, siku labda amelala hakula daku, jambo ambalo kampelekea kuwa katika hali ya njaa hadi ndio taabani sana.
Naam. Tabani sana. Naam, naam, naam. Naam. Kwa hivyo akiwa anajihofia nafsi yake anawajibika ale, halafu atalipa baadaye.
Ndio. Naam. Ndio, ndio. Naam. Swali lingine ni mkuu, je, anaweza kutoa chakula cha mwezi mzima kwa maskini awali ya mwezi au ni mwisho wa mwezi yule ambaye labda katika hali ya maradhi anatakiwa lini, anayetakiwa alishe kwa sababu kwa kufungua saumu kwa namna au nyingine, kwa sababu au nyingine, anatakiwa alipe wakati gani mwafaka wa kulipa?
Naam. Naam, naam. Hawa vizuri, hawa ambao wanatakiwa wao walishe, wanaweza kuwajibika wao kwamba wasifunge, lakini walishe baadaye.
Walishe. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Hawa ikiwa ni mgonjwa mtu maradhi ya kudumu ambayo hatarajii kupona na akifunga itamdhuru saumu, basi huyu naam anatakiwa ale na halafu atalisha maskini kila siku ambayo kaiwacha hakuifunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Vile vile mtu alikuwa mtu mzima sana, umri tena hawezi kuimudu saumu, akifunga anaweza kujidhuru, anaweza vile vile kula na atalipa baadaye, kutokana na kauli yake subhanahu wa ta'ala, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao wanapata shida sana kufunga, basi wanaweza kuacha kufunga wakalisha maskini mmoja.
Ndiyo.
Kwa hivyo huyu ambaye analisha maskini mmoja anatakiwa alishe baada ya kupita ile siku, sio kabla, au siku kadhaa kazijumuisha pamoja, zikishapita ndio analisha.
Ndiyo. Baada ya wiki moja kalisha, wiki ya pili au mwezi kwa yote eh?
Naam, naam, au mwisho wa mwezi akalisha zote, lakini sio awali ya mwezi, kwa sababu utakuwa bado wajibu haujakuwa juu yake wa kulisha, hawezi kutangulia wajibu
Kweli kweli, ni kama anayesali dhuhuri kabla haijafika wakati wake.
kabla wakati wake. Naam, asante.
Naam.
Naam.
Ikiwa labda hana uwezo wa kulisha.
Naam, kama hana uwezo wa kulisha, basi Mwenyezi Mungu ni aula wa kumsamehe, kama anavyosema wenye ilmu, anasameheka. Lakini ikiwa atapata uwezo siku yoyote anaweza kulisha, wala watu wake hawajibiki kumlishia. Madamu hana uwezo anakuwa amesameheka, ila wakipendelea wao wenyewe kumtolea sadaka.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mtu ambaye alikuwa katika safari, je, anaweza kuacha kufunga siku ya safari wakati bado yupo nyumbani? Ndo ameamua kusafiri, na maana mimi sasa hivi nitasafiri, katika wakati kabla hajafunga safari anaweza kuacha kufunga?
Naam, asante. Hawa ndio ambao inawajuzia wao kuacha kufunga na halafu wanatakiwa walipe. Kwanza akiwa ni msafiri, lakini wanasema wenye ilmu lazima awe ima ameshatoka masafa ya safari, au kama kanuia usiku kwamba kesho atafungua, hatofunga kwa sababu ya safari, basi anatakiwa atoke kabla ya kuchomoza alfajiri mpaka avuke yale masafa ya safari, ndo anaweza kufungua.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini kama yuko nyumbani kwake bado haimjuzii yani kuacha kufunga madamu bado hajaingia safarini. Kwa hivyo yule ambaye anaona kwamba pengine atakuwa hapo nyumbani mpaka alfajiri itachomoza, anatakiwa asinuie kufungua, anatakiwa anuie kufunga azma, naam.
Ndio, ndio. Azma.
Lakini akishatoka katika safari yake akapindukia masafa ya safari, hapo tena anayo khiari ya kufungua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba zake kwenda kuelekea Makka, wakawa wanafunga njiani mpaka walipofika pahali panaitwa Al-Kadid.
Ndio. Allahumma salli wa sallim. Naam.
Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua na akawaamrisha masahaba zake wafungue.
Naam.
Kwa hivyo mtu anaweza kufungua hata ikiwa ameamkia nia ya kufunga madamu yumo safarini.
Hata kama itatokea safari ya ghafla.
Naam, lakini sio afungue wakati yuko nyumbani hajaondoka bado.
Aha, ndio. Na inategemea labda na tabu ya safari. Kama mtu anajua labda safari hii haina walakin haina tabu yoyote, itakuwa kwenye gari labda na air condition inafanya kazi, safari ina raha tupu, sijui.
Naam, kwa kweli wenye ilmu wamehtilafiana lipi ni bora kwa mwenye kuwa katika safari.
Naam, naam.
Kauli ambayo wameitegemea mashekhe wetu Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah waraah pamoja na Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah waraah ni kwamba atizame lililokuwa jepesi kwake. Ikiwa wepesi kwake ni kufunga kutokana kwamba safari haina shida, basi bora afunge.
Aha.
Lakini ikiwa safari ni nzito, kwa hiyo kufunga ni kuzito, basi bora afungue. Naam.
Ndio, ndio, ndio. Barakallahu fik. Sasa tuseme kama mtu ametoka katika safari yake amerejea nyumbani, na huko safarini alikuwa tayari ni mtu mwenye kufungua, hakufunga saumu. Akifika nyumbani anatakiwa afanye nini?
Madamu ameshafungua kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kama kafika nyumbani anaendelea kula kwa siku ile mpaka magharibi, hapana neno.
Hii masala hapa inakuja anapokuta labda mke wake ndo ametoharika katika siku hiyo mchana wa Ramadhani hajafunga.
Naam, wanasema wenye ilmu, naam, anaweza hata kulala na mkewe ikiwa mkewe hayumo katika saumu, kama wanavyosema katahirika siku ile.
Naam. Ametoharika mchana.
Naam, kwa sababu wao wote wana ruhusa siku ile ya kutokufunga.
Naam. Tayeb. Swali kabla ya la mwisho katika kipindi cha leo, kulipa Ramadhani, je, ni lazima kwa kufululiza au unaweza kuikatikiza?
Ni khilafu baina ya wenye ilmu, lakini lilokuwa la usalama zaidi kama wanavyosema ulama wetu ni mtu afululize kama ilivyo katika Ramadhani, ila ikiwa ni shida kwake hapana neno, akiwa atakuwa hakufululiza akafunga na kawacha.
Kama ilivyofaradhiwa Ramadhani kwa mfululizo, ilipwe kama ilivyo.
Naam, naam, naam.
Naam, naam. Swali la mwisho katika lilotuijia katika kipindi cha leo, nini hukumu ya aliyekufa kabla ya kulipa?
Allahu a'lam. Naam, huyu wanavyosema wenye ilmu, ikiwa amekufa na udhuru wake, kwa maana alikuwa akiumwa kabla Ramadhani au katika Ramadhani akaacha kufunga kwa sababu ya ugonjwa na hakupona, akafa katika Ramadhani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kafa na udhuru wake, huyu yani hana lazima kulipa wala kulipiwa.
Ndio. Ndio.
Na yule ambaye pengine amemaliza Ramadhani bado anaumwa, hakupata fursa kabisa mpaka kafa, vile vile kafa na udhuru wake.
Ndio.
Lakini yule ambaye alipona akapata nafasi ya kulipa, lakini akachelewesha kwa sababu anaweza kuchelewesha mtu, kwa hivyo huyu ndio akija akifa baada ya kuwa akishapata afya yake, huyu ndio ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, atakayekufa akiwa na deni la saumu basi wali wake amfungie.
Allahumma
Na hapa inakusudiwa warithi wake, na wanasema mashekhe wetu kwamba wamfungie warithi wake kwa mujibu wa haki yao ya mirathi.
warithi wake.
Aliokuwa na rithi zaidi afunge zaidi, na watangulizwe wanawake kwa sababu ya kutokiwa na udhuru, na bora ifululizwe ile saumu, kwa hivyo watangulizwe wanawake wasije wakatokewa na udhuru, alafu wafuatie wanaume wakupokezana.
Aha. Hata kwa kupokezana, tuseme anadaiwa siku 20, ameanza moja akafika siku ya 7 akamkabidhi, akampokeza.
Na ndio hivyo inavyotakiwa. Naam, sio wafunge wote siku moja, kama mfano 10 wakafunga siku moja kwa siku 10 hivyo, wanasema la, la, haikubaliki.
Aha. La, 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 la.
Wallahu a'lam. Naam,
Mtu labda akitokea labda kapona, amepona katikati ya Ramadhani, vipi siku zilizopita na zilizobaki?
naam, naam, naam. Bila shaka kama kapona katika Ramadhani anatakiwa aendelee kufunga zile ambazo zimebakia katika Ramadhani na zilizopita atazilipa.
Naam. Ndio, ndio.
Au kama anakusudia mtu ambaye ana maradhi ya kudumu, na kwa hiyo huyu hukumu yake yeye ni kulisha maskini, hafungi.
Ndio.
Lakini akipata afya baadaye, ikitokezea Mwenyezi Mungu amjalie afya akapona, na basi huyu wenye ilmu wanasema alipe na zile ambazo yani kaziacha akatoa fidia.
Washafi wallah. Naam.
Lakini wanasema sio wajib, isipokuwa ni ihtiyat, yani ni kujiweka katika usalama zaidi.
Salama.
Ama kwamba ni wajib, anasema hakuna dalili kwamba anawajibika ya kulipa zile ambazo aliishia.
Barakallahu fik Ustadh Munir.
Wallahu a'lam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hayo uliyofikisha yawe ni katika mizani ya mema yako, na vile vile yatuelekeze, yatuongoze katika maridhio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi na wanafunzi wenu na watazamaji vile vile.
Wa baraka fik. Amin. Wa iyyakum. Astaghfirullah.
Umefikisha, Allah akujaze kila la kheri.
Amin.
Na tutaendelea kuita tena na kuhitajia tena katika channel yako, channel Istiqama.
Jazakallahu khairan. Barakallahu fik. Nasal Allah at-tawfiq wat-taysir.
Amin, amin. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapa kwa leo, hadi tutapokutana na mashekhe wengine na maustadhi wengine, baki katika amani ya Allah, baki na channel yako, channel Istiqama. Nakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.